Natumaini ndugu yangu unaendelea vizuri. Napenda kukufundisha kuhusu nguvu ya maombi. Maombi ni kitu ambacho watu wengi wanakipuuzia. Nafikiri ni kwa sababu ya kukosa ufahamu kuhusu maombi. Lakini mimi nataka nikufundishe jambo hili kuhusu maombi. Nguvu ya maombi inavyoweza kuzuia mambo mbalimbali kutokea au kufanyika katika ulimwengu huu. Nikupe mifano michache iliyoandikwa kwenye Biblia. Biblia inasema, ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, Biblia inasema kwamba wakati fulani Mfalme Herode alimkamata mtume Yakobo na Petro na akaweka gerezani. Alafu akamuua Yakobo, akamwacha Petro akitarajia atamuua Petro baada ya muda fulani. Biblia inasema hivi, kanisa likakutana kwa mpendwa mmoja, wakaanza kumuomba Mungu. Wakamwomba Mungu kweli kwa juhudi. Biblia inasema kwamba Mungu alituma malaika kule gerezani, akamtoa Petro na akaondoka naye, na Petro akarejea tena nyumbani. Maombi ndiyo ambayo yalizuia mtume Petro asiuawe. Maombi. Mfano wa pili ni kwa mfalme anaitwa Hezekia. Ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ile ya 38 utakutana na habari za mtumishi wa Mungu mfalme Hezekia. Mungu alimtuma nabii Isaya akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa hautapona. Nabii Isaya akaenda akamwambia mfalme Hezekia kile ambacho Mungu amemtuma kumwambia. Biblia inasema kwamba mfalme Hezekia akageukia ukutani, akamlilia Mungu sana, akamwomba Mungu sana. Kabla nabii Isaya hajatoka kwenye ule mji, Mungu akamrudisha tena nabii Isaya kwa mfalme Hezekia. Akamtuma, akampa ujumbe mwingine kumjulisha kwamba Hezekia hatakufa. Maombi ndiyo ambayo yalizuia mfalme Hezekia asife. Sasa basi, maombi yanaweza yakazuia vitu vingi sana visitokee kwenye maisha yako, au visifanyike hapa duniani, au visifanyike mtaani kwako, au kwenye nchi, ikiwa tutaamua kweli kumwomba Mungu. Maombi yanaweza kuzuia mambo mengi sana kutokea. Mimi binafsi nimeona maombi yakizuia mambo mengi sana kutokea kwenye maisha yangu. Maombi tu. Kwa hiyo mtu asije kudanganya kwamba maombi hayana maana. Ni uongo wa shetani. Maombi ni kitu chenye nguvu, ni jambo lenye nguvu sana. Linaweza likazuia mambo mengi kutokea kwenye maisha yako au kwenye maisha ya watu wengine. Kwa hiyo kama ulikuwa unategea, kama ulikuwa unapuuzia kuhusu maombi, anza kumwomba Mungu. Maombi yatazuia mambo mengi sana kwenye maisha yako. Maombi yatazuia mambo mengi sana kwenye maisha ya watu wengine ambao unawaombea.